Yako, umekubali ndugu yako anaondoka hivi hivi na wewe umenyamaza. Alikuwa na kosa gani kiasi cha kupigwa risasi ya kichwa? Alikuwa na kosa gani kiasi cha kupigwa risasi ya kifua? Kwa nini mmepoteza ndugu zenu na nyinyi mmenyamaza? Kwa nini hii kazi mnatuachia wanaharakati peke yetu ndio tupiganie nchi? Ina maana hao ndugu zenu waliofariki mlikuwa hamwapendi? Na kama mlikuwa mnawapenda, kwa nini mnanyamaza kimya mpaka leo? Kwa nini mko kimya? Sauti tunapaza sisi tu. Kuweni na uchungu wa damu za ndugu zenu ambao mmewapoteza. Unganeni na sisi, pazeni sauti, toka hadharani, sema mimi nilipoteza mwanangu alipigwa risasi bila kosa. Toka hadharani sema mimi nilipoteza mdogo wangu alipigwa risasi bila kosa. Toka hadharani zungumza, mdogo wangu alipoteza maisha, hakuwa na kosa lolote. Tupaze sauti wote Watanganyika kwa pamoja bila kuogopa. Umeshapoteza ndugu yako, unachokiogopa ni kitu gani? Unachokiogopa ni kitu gani? Hakuna kitu ambacho kinaitwa kwamba Mungu atalipa. Hakuna kitu kinaitwa Mungu atalipa. Kama amemuua ndugu yako, wewe unatakiwa usimame kwa ajili ya ndugu yako. Hakuna Mungu atakulipia ukiwa umekaa ndani. Hakuna kitu kama hicho. Mungu anasema anza kujisaidia kwanza. Haiwezekani ndugu yako kapigwa risasi kila siku unakaa unaangalia picha unalia tu. Haitasaidia chochote. Hatapata haki. Haki haiombwi. Siku zote haki haiombwi. Kama unahitaji haki ya ndugu yako, acha kukaa ndani kuomba kwamba apatiwe haki. Haki haiombwi, na wakiona unaomba haki ndio kitu wanachokipenda, kwa sababu wanajua hawawezi kukupa. Lakini wanatetemeka wakiona unadai haki kwa nguvu bila kuogopa mbele za watu hadharani. Wanaogopa sana hicho kitu. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wote ambao mlipoteza ndugu zenu, tunawahitaji mpaze sauti. Unganeni na sisi ambao kila siku tunapaza sauti kwa ajili ya hili taifa. Tunapaza sauti kwa ajili ya watu wote waliopigwa risasi. Tokeni hadharani, sema mimi nilipoteza ndugu yangu na sitakubali damu yake mwagike hivi hivi. Toka hadharani, hacha kuogopa, umeshapoteza ndugu yako. Hakuna mtu atakayekuwa kila siku anakupigania wewe. Tuna vitu vingi sana vya kuipigania hii nchi. Hatuwezi tukakaa tunakupigania wewe. Hatuwezi tukakaa tunakupazia sauti wewe kila siku. Wewe umekaa ndani. Kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye hizi live hawajafiwa wala cha nini, hakuna ndugu yake aliyempoteza, lakini anapaza sauti. Kwa nini wewe umefiwa umenyamaza? Unanyamaza, nani akuongelee? Taifa ni la kwetu wote. Umepoteza mdogo wako, umenyamaza kimya. Umepoteza mumeo, umenyamaza kimya. Umepoteza mdogo wako, umenyamaza kimya. Mbona kuna wakina mama wanatoka hadharani na wanasema mimi mwanangu alipigwa risasi. Kwa nini nyie wengine mnanyamaza? Wamekufa watu zaidi ya 10,000. Tulitarajia watu 10,000 wote watoke hadharani kupaza sauti, kwa sababu watu waliokufa hakuna aliyestahili kifo cha namna ile. Hakuna aliyestahili kifo cha namna ile hata mmoja. Kwa nini mnanyamaza? Ni kitu gani kinawafanya mnanyamaza kimya? Ina maana watoto wenu, kaka zenu, wadogo zenu mlikuwa hamwapendi, ndio maana wamekufa, mmenyamaza, mmefurahia walipokufa. Sisi tunapaza sauti kwa sababu wale ni Watanganyika. Ni Watanganyika wenzetu. Yule aliyefariki ningeweza kufariki hata mimi na mtu mwingine angepaza sauti. Haiwezekani tuendelee kunyamaza. Haiwezekani, tunahitaji kusikia sauti zenu toka hadharani. Sema nimefiwa na mdogo wangu alipigwa risasi. Sema mamangu alipigwa risasi. Sema mtoto wangu alipigwa risasi, alikuwa hana kosa. Tunahitaji sauti zenu za wafiwa moja kwa moja kutoka kwenye vinywa vyenu. Mkiendelea kunyamaza ndio mnaendelea kulididimiza taifa hili na ndio mnaendelea kusababisha haki inachelewa kupatikana kwa sababu ya kuendelea kunyamaza, kwa sababu ya kuendelea kuogopa. Unaogopa nini wakati ndugu yako kashakufa? Hatutakiwi tuendelee kuogopa hata siku moja. Muda wa kuogopa umeisha. Muda wa kuogopa umeisha. Tunaogopa nini? Umempoteza ndugu yako, umempoteza mwanao, alikuwa anakusaidia, alikuwa anatafuta riziki, anakutumia mama. Sasa hivi hayupo, unahangaika, unaisha kulia ndani, unajifungia, unaangalia picha yake, unalia, unasema mwanangu angekuwepo angenitumia chochote. Alafu unanyamaza. Alafu unanyamaza, unategemea kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie upate. Na Mungu anafanya kazi yake na wewe fanya kazi yako. Tusimwachie mzigo wote Mungu. Ndio maana akatupa akili, akatupa nguvu ya kujipambania sisi kwanza, ili yeye abariki kile tunachokipigania. Hawezi akabariki wakati tumekaa. Lazima tutoke, tuhakikishe tunaipigania nchi yetu bila kuogopa. Kwa nini mataifa mengine watu hawaogopi? Kwa nini mataifa mengine watu wanatoka wakisema tunatoka, ni wote wanatoka? Hawa Hawahitaji mwezi, hawahitaji miezi miwili, hawahitaji. Wakisema kesho tunatoka ni wote wanatoka. Kwa nini sisi nchi yetu imejaa mashoga? Kwa nini watu wanakuwa ni waoga? Wanaume tunatakiwa tusimame mbele kuhakikisha tunalikomboa hili taifa. Unapoanza kuwa muoga, mtoto wa kiume, umeanza kupiga hatua za kuelekea kuwa shoga. Kwa sababu mwanaume hakuumbiwa uoga hata siku moja. Mwanaume aliumbiwa yeye ndio aongoze, akae mbele aongoze. Sasa kama mwanaume unakaa nyuma, maanake unapiga hatua za kuelekea kuwa shoga. Tumetengenezewa taifa la mashoga, wapumbavu, watu wajinga wajinga, wanaosifia, wanaopenda maisha laini. Ndio taifa ambalo limetengenezwa. Tunaona wakina Baba Levo kusifia na kuwa na kupiga domo ndo wanakwenda kuwekwa bungeni. Mtu hajui chochote, anaulizwa hata mswada. Unaenda bungeni unaulizwa mswada ni nini? Hujui. Mswada tu wenyewe hujui, wewe bungeni unakwenda kufanya nini? Tunakuwa na wabunge ambao kwenye kampeni anatuambia kwamba atatuletea Van Damme. Hivi mimi Mtanganyika wa hali ya chini ambaye ninabeba mabox Kariakoo, mimi ukiniletea Van Damme ananisaidia nini? Ninanufaika nini na ujio wa Van Damme? Unaniambia utaniletea Arnold Schwarzenegger, atanisaidia nini mimi? Zinatumika zaidi ya bilioni 30, bilioni 50, bilioni 500 kumleta mchezaji wa mpira, wakati kuna watu hawana maji, wakati kuna hospitali watu hakuna dawa. Tunaambiwa shule sasa hivi ni bure, lakini uliza watoto, watu wazazi wanaosomesha watoto, mtoto anaambiwa lazima aende na hela shuleni, lazima aende na hela, bila kuwa na hela hatakiwi kusoma. Michango imekuwa ni mingi kwa wiki, wanaambiwa wafanye mtihani mara mbili, na kila mtihani shilingi 1000. Ndani ya wiki moja tu kwa mtoto inakutoka zaidi ya 30,000 wiki moja tu. Alafu tunaambiwa elimu bure, tunaambiwa elimu bure, na huyo ni mtoto wa primary. Alafu tumekaa, taifa letu linaangamia, tunaendelea kunyamaza, tunaendelea kunyamaza, tunasubiri miujiza wa Mungu aje atusaidie, ikiwa sisi tumekaa tu tumelizika. Unatoka unasema hali ni ngumu, unategemea hali itakuwa nyepesi kwa kukaa na kuongea tu. Tumeshasema kwamba hawa ni watu ambao wanatubananisha sana kwenye kodi, tunabanwa sana kwenye kodi, lakini kodi zinakwenda kufanya nini? Kodi zinakwenda kuwanufaisha wao na vizazi vyao. Ndio maana mtu aoni aibu kuomba trilioni 1 na bilioni 500, lakini trilioni 1 na bilioni 400 anasema ni za matumizi ya kawaida, alafu bilioni 100 ndio zitaenda kwenye maendeleo. Yaani anaiba hadharani. Yaani imagine mtu anaomba bajeti yake hadharani hiyo kwamba bilioni 100 ndo zitakwenda kwenye maendeleo, trilioni 1 na bilioni 400 zinakwenda kwenye matumizi ya kawaida. Hiyo ni hadharani kabisa, anaomba bila kuogopa. Hivi imagine ni kiasi gani anaiba bila kutuambia, kwa sababu yeye anaiba anatuambia. Ni kiasi gani anachoiba bila sisi kutuambia, yani nyuma huko nyuma ya pazia, vile ile mikataba ambayo hatuijui ni kiasi gani anaiba. Lakini tumeendelea kunyamaza, ndugu zanguni, tumeendelea kunyamaza. Alafu kila siku tunasema maisha magumu. Watanganyika tuamke, Watanganyika tuamke, Watanganyika tutoke katika huu mjinga, tutoke kwenye huu mzigo ambao umewekwa kwenye vichwa vyetu. Tutoke kuendelea kuamini kwamba kiongozi ndo anayetakiwa kuwa tajiri na yule anayemuongoza ndo anatakiwa kuwa maskini. Tutoke katika huo ujinga. Mtu anayekuongoza anatakiwa afanane na wewe na yeye ndo akae mbele. Unayeniongoza mimi tunatakiwa tufanane na wewe, ukae mbele kunisaidia mimi nifanikiwe, kwa sababu ndio maana ya kiongozi. Kiongozi tafsiri yake sio wewe unufaike kwa kukaa mbele kuniongoza mimi. Hakuna uongozi wa namna hiyo. Ndio maana umeona sasa hivi kila msomi, kila mwenye taaluma anakuwa chawa, kwa sababu anajua akifanikisha tu kukaa bungeni anakuwa tajiri. Nchi imetengenezewa mifumo hiyo kwamba unatakiwa usifie, uachane na taaluma yako uliyoisomea, usifie ili upate nafasi ya kwenda bungeni. Kila mtu sasa hivi anataka kuwa mbunge kwa sababu ameshaona kuna pesa za bure kule. Watanganyika tumekaa, tumetulia, tumekubaliana na hili. Kama hatutaamka sasa hivi, ndugu zanguni, Jomo Kenyatta aliwahi kusema kwamba sisi Watanganyika ni wafu ambao tulishakufa kabisa, hatutaga kuja kuamka. Imagine aliona nini? Na hiyo alisema miaka kibao iliyopita. Imagine aliona nini? Aliona ujinga ambao umejaa kwenye vichwa vyetu, na wale wazazi wetu kipindi wana huo ujinga wakatuzaa wakiwa ndani ya huo ujinga. Sasa sisi tuukatae, na hiyo kauli ya yule mzee Jomo Kenyatta tuikatae sisi kuanzia generation yetu. Generation inayofuata iwe ni generation ya watu watakaokuwa na uwezo wa kuhoji bila kuogopa mtu yoyote. Sasa hivi kila taaluma inaogopa kufanya kazi kulingana na taaluma yake. Mwandishi wa habari ataogopa kuzungumza, ataogopa kupublish habari ambayo ni ya kweli. Daktari ataogopa kufanya kazi yake vizuri. Kila mtu anaogopa kusimamia kwenye taaluma yake. Kila mtu anafanya kazi ya kuilizisha serikali, kumlizisha mtawala tu. Tuko katika taifa la namna hiyo, ndugu zanguni. Tukiendelea kulala, ili taifa litatufia mikononi, na ndio itakuwa mwisho. Sisi tukataeni jamani. Tarehe 7 mwezi wa 7 tutoke, hakuna kuogopa mtu. Tutoke twende tukaipiganie nchi yetu. Tena tunatoka sio asubuhi, toka kabla jua halijazama, yani toka kabla ya jua lijatoka. Jua litoke likiwa linakukuta upo ground. Hakuna kuogopa mtu. Tukisema tuendelee kuogopa, ndio tunazidi kukubali kutawaliwa na hawa viongozi ambao wapo hapo kwa ajili ya kunufaisha wao na familia zao. Tukataeni kutawaliwa. Sisi tulikuwa tunahitaji viongozi, sio watawala. Miaka yote hii sisi tunapata watawala, hatujagi kupata kiongozi. Kiongozi alitokea mmoja tunaye, kilichotokea wote tunajua. Kiongozi lazima akae mbele kwa maslahi ya wale anaowaongoza, lakini viongozi tuliokuwa nao sasa hivi ni wale wanaokaa pale kwa maslahi yao tu. Mtu kila siku hachoki kuongea uongo, anadanganya wakati vitu viko wazi vinaeleweka. Waziri anatoka anasema kwamba polisi hawakuua wale watu waliokufa mwezi 29. Walipigana risasi wenyewe kwa wenyewe, walichomwa na vitu vyenye ncha kali, wakati sisi tulikuwepo barabarani na sisi ndio tulikuwa tunapigwa risasi. Watu hawaogopi kuongea uongo, na sisi tumekaa tu tumekubali. Tukiendelea kukubali kukaa kimya, tutaendelea kuwa tumebariki uovu na ushetani wote ambao wanaofanya hawa watu. Jamani, nashukuruni sana, naombeni kwa sasa hivi niishie hapa. Asante.
Asante sana Chagovala, asante sana maneno yako kuntu. Ni kweli kabisa, aliambiwa Nyerere kwamba wewe unaongoza wafu, akaambiwa Kenneth Kaunda wa Zambia, wewe unaongoza walevi. Nani sijui aliambiwa wewe unaongoza waliolala. Ina maana waliolala kuna siku wataamka, lakini Watanzania tulionwa kwamba sisi yani ni sawa na wafu, na kweli sasa hivi ndio tunaona mfano huo. Mheshimiwa Tundu Lissu anateseka gerezani, hatuna hata habari. Asubuhi unapita pale pale, siku analetwa mahakamani, unashindwa hata kusimama kushow support, kushow love. Jamani, ndugu zangu wa Tanganyika, ifikie mahala sisi wenyewe tuseme enough is enough. Tuangalie mifano inavyoendelea sasa hivi duniani. Angalieni juzi South Africa walivyochachamaa kwenye nchi yao kuondoa mawageni. Angalieni, hawajajali cha nini wala cha nini, wamejaa barabara zote, wamefungisha maduka kinguvu, by fire, by maji, by moto. Tumeona. Sisi tunashindwa vipi kusema jamani, yule baba kule ndani anatembea na risasi kwa sababu yetu, anatembea na chuma kwa sababu yetu, eh? Angekuwa mbinafsi, angechukua mapesa wanayomwofu. Magufuli alisimama hadharani kwenye mkutano mmoja, alimwambia Mheshimiwa Lissu, kwani lazima uwe rais? Uwe rais, sema cheo chochote unachotaka nikupe. Lissu akasema mimi sitaki uraisi wala sitaki cheo, nataka Tanganyika huru, nataka katiba huru. Angalia katiba yetu ilivyokuwa. Umeona katiba, tungekuwa na katiba ambayo ya kujielewa, yule mama asingeenda kujiapisha pale Dodoma jeshini kwa sababu angeshtakiwa. Lakini katiba hakuna hicho kipengele cha kumshtaki rais, hakuna. Ndio maana unaona wanaing'ang'ania ng'ang'a ng'ang'a, yani tufie hapa hapa kudadadeki, lazima tu mtaiba mpaka lini, eh? Ubinafsi gani huo? Kikwete, mali ulizokuwa nazo bado hujaridhika.
Mke wako una aibu, mke wako alikuwa first lady hadi hii leo mke wako eti mbunge. Yule mama ana mishahara bado, first lady bado wanapokea mishahara, eh? Alafu sasa hivi anachukua mshahara wa wabunge, na bado juzi alisimama anataka marupurupu sijui ya nini. Ubinafsi gani? Hmm? Una pesa mpaka generation yako haitakuja kusafa, lakini bado unaona haitoshi. Mnanyima elimu mpaka walalaoi kwenye shule za msingi. Mmemsikia Chagovala hapo amezungumza, watoto wa shule ya msingi wanarudishwa akikosa 1,200 ya kwenda nayo shule kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa. Baba anachoma mahindi, baba dereva bodaboda, baba anauza genge, atapata, ana watoto wawili, atapata wapi 2,400 ya kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa? Kumbuka hii ni hela tu ambayo ameambiwa lazima ende nayo kila siku kwa ajili ya kunywa uji kule shule, na akiwa hana anarudishwa, na siku kuna testi anaambiwa pia apeleke pesa. Hii ndio nchi inayotangaza kwamba elimu bila malipo. Vitoto vinazagaa mitaani haviendi shule, wenyewe watoto wao wanasoma katika international school, alafu unakuja wewe chawa, unakuja wewe UVCCM kutuataki hivi. Wewe kweli akili ya kichwani umebeba ubongo ama kinyesi? Kwa sababu kuna yaani saa nyingine wewe mwenyewe kwanza kaa chini ujiulize, hivi mimi na mimi watoto wangu na wajukuu zangu watakuja kuwa chawa kama mimi? Jiulize kwanza, kwa sababu sometimes usisubiri mtu akwambie, wewe mwenyewe just sit down and think deeply. Unatengeneza nini? Unafikiria hawa watu wote wamekuja hapa wanapiga kelele, wanachumia matumbo yao? Tunaona mitaani unamkuta kaka anasukumiza mkokoteni umejaa ndizi, anatoa mabibo sokoni, anapeleka na manga pale, yaani mpaka unakunja mikono, jua kali. Unamuuliza hivi, akifikisha ule mzigo anapewa bei gani? Hela anayo niliyosikia ule mkokoteni uliojaa, mtu anavyovuja jasho, nilitingisha kichwa nikasema, ee Baba Mungu, hata kama ulisema watu watakula kwa jasho, lakini sio hili. Wao wanatembea kwenye viyoyozi, anakwenda kununua chupa ya Hennessy 200,000, chupa ya Moeti, wanaonga watu huko, wanachezea pesa kuja kuharibu. Wasiwape watu wale wanaoteseka kule barabarani, wasipeleke hizo pesa kule mahospitalini ambapo wamama sasa hivi unaambiwa kuna kapu la mzazi. Ukienda pharmacy kabisa unakuta lishatengenezwa special, lishatengenezwa, kuna mikasi humo, kuna pamba humo, sijui kuna nini, eti hospitali mpaka mkasi na pamba unapeleka. Nchi ambayo imepata uhuru zaidi ya miaka 60, leo hii hospitalini unaambiwa uende na kapu la uzazi, wakati kina Baba Levo ako pale bungeni anachukua selfie. Kitendo cha kukaa tu kwenye kiti anapiga selfie, anapata pesa, ana milioni 13 mwisho wa mwezi, ana 400,000 kwa siku pa dei, malupulupu kwa dei. Akiingia pale bungeni aongee asiongee, ajipige selfie pale bungeni, afanye mambo yake, anachukua 300,000 na malupulupu ya padei, ukiachia milioni 13 mshahara. Wanarudisha watoto wa shule ya msingi bila nani nyumbani, wanashindwa kuwapa elimu. Mnawapa hizo pesa hapo bungeni za kazi gani? Kwa nini hizi pesa msizipeleke kule shule ya msingi watoto wapate elimu? Lakini kwa sababu mnajua kitu gani mnachokifanya, hamtaki hawa watoto wapate elimu kwa sababu mnataka waje kuwa chawa, waje kuwa changudoa, waje kuwa panyarodi, muwaue. Msomeshe watoto wenu ili watoto wenu waje kurithi, kwa sababu mmegeuza hii nchi ya kifalme. Ndugu zangu, kabla sijakuachia Blizi, kama sasa hivi hauko hapo, tafadhali shuka ili mtu mwingine apande aongee, kwa sababu umepanda muda mrefu. Tunakwambia fungua maiki, hatukujui wewe nani. Fungua maiki, ongea. Sabrizi TZ, fungua maiki, ongea. Ndugu zangu, tarehe 11 mwezi wa 6 tunakwenda mahakamani Kisutu. Tarehe 11 mwezi wa 6 tukutane mahakamani Kisutu. Mheshimiwa Tundu Lissu analetwa pale, tunakwenda kusema free Tundu Lissu. Toka nyumbani kwako na kitambaa chako na boksi lako, wewe utavyojua kutoka. Tukutane Kisutu, tufike Kisutu mapema siku ya tarehe 11 mwezi wa 6. Ilipofika imetosha. Kama Ulaya wanamlilia, sisi nani?
Kama Marekani wanamlilia sisi nani? Tutaonyesha lini hiyo support ya Lissu? Hakuna siku nzuri kama hii tarehe 11, kwa sababu Ulaya inaangalia pale, Amerika inaangalia pale, na sisi tunakwenda pale. Tunataka tujae, tunataka Tundu Lissu wakishuka kwenye kalandinga linalomleta kutoka gerezani, yeye mwenyewe akinyanyua mkono ashindwe kuushusha kwa furaha, aseme kumbe nina watu ambao wananipigania kama mimi ninavyowapigania. Nimebeba risasi za hawa wanaonipigania, natembea na chuma kwa ajili ya hawa Watanganyika ninaowapigania. Ndugu zangu, tarehe 11 Kisutu. Fungua maiki mwingine tuongee, tuna tap tap. Mwingine anavyoongea sisi tuna tap tap, tuna share live. Tap tap, share live. Ambaye yuko tayari tafadhali fungua maiki, karibu.
Jamani, hapa juu.
Reform Classic, ulisema unataka kuongea, ulisema unataka kupanda. Tony karibu na nani? Auntie G, Sabri, karibu.
Na mimi ndo nafika, yani ndo ninavyoongea na ndo nakaribia kufika hivi.
Antony. Tabu, please.
Kwa sasa hivi nitazungumza, naomba azungumze tu mmoja wa mwisho, baada hapo niingie mimi.
Karibu dada Reform. Sabrizi, tafadhali moderator mshushe huyu Sabrizi, atumpandishe mtu mwingine anataka kuongea, kwa sababu tangu asubuhi yuko hapo. Mwambie likoda yake imeshajaa. Karibu dada Reforms Classic, karibu uongee. Wengine tuna tap tap, wengine tuna tap tap wakati anafungua mic. Reform, karibu. Reform huko karibu. From Machozi.
From Machozi ni blogger wetu we.
Kama ni bloga wetu sawa. Basi kao amefika Kakaruge. Kakaruge karibu sana. Kakaruge, sisi tunasema tunataka tarehe 11 tuende mahakamani ili bunge la Amerika waone tunakwenda kusema free Tundu Lissu. Tarehe 11 Lissu analetwa mahakamani, na sasa hivi tunaweka hiyo operation kwamba hatutaki mtu aje hapa kwenye live za TikTok aseme free Tundu Lissu. Kaonyeshe uzalendo, twendeni tukaonyeshe uzalendo Kisutu. Tarehe 11 asubuhi na mapema tufike Kisutu tuseme free Tundu Lissu. Tunataka BBC watupige picha, tunataka dunia ione kweli, wajue kwamba tunamsapoti kiongozi na tunadai aachiwe huru. Karibu bro Ruge.
Bwana dada Miriam Maganga bwana, siku hii yani toka nakusikiza hizi siku nne tano hizi du, CCM watakoma I say. Hiyo namba nyingine I say, na mimi naita namba chafu. Yani kiukweli nimekuwa nikusikiliza sana, labda unaweza ukawa hujui, lakini nimekuwa nikusikiliza siku mbili, jana usiku kwangu ilikuwa usiku Marekani, leo ida, sijui hii I say. Yes, inatisha hiyo energy ulionayo ya kuweza kupiga yani back to back mzee, na sauti ile ile kali na ujumbe unaenda na uongei tu yani una ujumbe ukiwemo ndani. Saa nyingine mtu unaona sipande nikae tu nimsikilize huyu dada, kwa kweli anaongea mambo mazito sana na yani Bwana Mungu akubariki sana yani kadi siku zinavyokwenda wanakuja watu vitu vipya kabisa yani.
Samani Ruge, nijazie hapo kitu.
Unaona bwana eh bwana.
Samani kwa kukatisha. Unajua dada anavyozungumza kwa sisi vijana ama watoto wa kiume, ukiona mwanamke analia ambao huko nyumbani kijana wa Kitanzania, wanawake wanaanza kulia sasa. Sidhani kama inapaswa mtu kukaa nyumbani na kufungia macho. Ukiona mwanamke anaanza kulia, hiyo ni kitu ambacho kinaumiza kwa sisi watoto wa kiume, tunaumia sana. Ni kitu ambacho sisi tunatakiwa tutoke tuoneshe msimamo, sasa vijana tutoke nje tukapambanie hili taifa. Hayo ndio kwa nataka nijazie hapo.
Shukran sana kaka John. Mi dada Mariam mi yani seriously for me mi nakupa respect ya ajabu sana. Watu kama nyinyi yani tunawahitaji zaidi na zaidi, muwe wengi na wengine wote Chuga na nani wote nyinyi na Mkomba, lakini dada Mariam nimemsikiliza jana usiku jana siku nzima, juzi sauti ni ile ile, juzi tena sauti ni ile ile, mpaka nikawa nasema du ese Ya, CCM lazima ni wa CCM akisikia hii, huyu mama atakaa sawa. Na mimi unajua kuna wakati nafika nasema sijui itafika Samia akitoka mambo yakawa sawa, sijui tutakutanaga tena ama tutasambaratika, tutaendelea. Huwa saa nyingine nasemaga ngoma iendelee hivi hivi ili kusudi hii familia bwana itakuja kuisha, sijui. Unaona bwana, yani kuna wakati wanakaa mwenyewe anasema das, si hii familia itakuja kuisha tukishakomboa nchi au mambo yakaenda sawa, tutawasikiaga hawa ama itakuwaje tena? Mungu atubariki. Saa nyingine nasema ngoma acha iendelee hivi hivi, tupeleke moto yani. Unaona bwana
Tengeneza bunge la wananchi ili familia isife, ngoma iendelee.
Ili hata tukiboresha tukipata katiba mpya tuendelee kuwepo vile vile, ndivyo unavyomaanisha nani Dachuga?
Ndiyo, tuwe na bunge letu sisi wananchi wenyewe.
Sawa
Hata kama Samia akiondoka, tumekomboa nchi yetu, bunge linaendelea la yaani ili bunge harakati linaendelea, akizingua tunayempandisha tunaondoka naye, ni moja kwa moja, hakuna kuzimika.
Bana, sawa sawa. Basi mimi niwashukuru kiukweli kabisa. Jana wenyewe mmesikia kaka zenu wa diaspora wamefikia ile kwamba kila mtu sasa aanze kumpelekea senator kuwapushi waweze kufanya maamuzi haraka haraka ili mambo yaweze kwenda. Maazimio yaliyofikia ni kwamba kila mtu, mimi kama mimi ambaye nakaa Atlanta Georgia, nimfikie seneta wangu wa Atlanta Georgia, niweze kuongea na. By the way, nishawahi kumfikia tayari, nisha kumpelekea video na kila kitu, labda nimrudie tena mara ya tatu. Unaona, si mbaya kama hata kumrudia mara ya 10 tutawarudia hawa maseneta mpaka wafanye mambo, mpaka mambo yaende, haina shida. Kwa hiyo jana mmeona mambo yalikuwa mazuri sana jana, na watu wote walifurahi, watu ambao wanaishi Sweden, wanaoishi Finland, wanaoishi Denmark, wanaoishi kila mahali pote pote pote, yani sisi tunaoishi Marekani, wa Canada, wengine wanaoishi kule visiwani, wote walifurahia jana jinsi ambavyo tulifika tukaungana tukawa kitu kimoja. Na hii nguvu tulionayo, CCM walijaribu kuisambaratisha wakashindwa. Hii nguvu tulionayo ya TikTok wanaongea kitu kile kile tunachoongea Clubhouse, ndicho hicho kinachoongelewa Discord, ndicho hicho kinachoongelewa kwa Maria Space. Yaani kwamba hii familia yote hii kubwa inaongea kitu kimoja. Hilo ni pigo kubwa sana kwa CCM. Nyie hamuelewi tu. CCM wangependa wasambaratishe watu weze kutugawa, wewe tu tunaongea vya kwetu, wao wanaongea vya kwetu, sisi tunaongea vya kwetu. Kufika kwamba tumeungana wote tunaongea kozi moja, hii si kwa uwezo wetu. Saa nyingine mimi nasema ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pekee, kwa sababu kwenye mengi, kwenye wengi huwa kuna mengi, lakini ukikuta wote watu wameunganishwa kwa kitu kimoja na wako serious, wanapambania kitu kimoja na kimewaunganisha. Mimi nawaambieni ukweli, na Chuga na wengine, mimi na uhakika kuna jambo litatokea kwenye nchi ya Tanzania. Hii si ya kawaida, mimi nawaambieni ukweli. Mimi hii sijawahi kuona katika maisha yangu. Yani kila unapokwenda unakutana na kitu kile kile na watu wako moto kweli kweli. Mimi nawapieni hii unajua sisi wa Tanzania, wa Tanganyika wote tuna kasumba ya kuchukulia vitu kawaida sana. Hii si kawaida, nawaambieni ndugu zangu. Energy ya watu walionayo, watu hawachoki, watu wanaamka kesho na kesho kutwa. Yaani mwanzoni wakati tunaenda hapa nilikuwa nasema sijui hizi zitakuwa ni mbio za sakafuni, Mungu wangu. Mpaka leo hii mwezi wa sita naangalia leo mwezi wa sita tarehe 7, ngoma iko vile vile 2026, ngoma iko vile vile, bado watu ndo wanaongezeka, yani kwenye harakati watu wanajaa hivi nyomi, ngoma inaongezeka hivi, wanaharakati wapya wanaingia, wanakuja wengine, na wanaokuja nao ni moto. Kwa kweli mimi naanza kuamini yale maneno ya wale wachungaji waliosema kwamba yani lazima, yani hii nchi lazima ipate ukombozi, yani kuna jambo lazima litokee, yani lazima litatokea kwenye jambo hili, lazima lipo litaenda kutokea. Sasa nimepata taarifa kidogo, lakini sina uhakika nayo, lakini imenishtua kwamba shirika la TANESCO wanaenda kukabidhiwa Warasha walioendeshe. Warasha wanaenda kuliendesha na gesi na nini yote wanaenda kubinafsi wa kuwapa Warasha. Kwa hiyo TANESCO, watu wa TANESCO watakuwa wanaendesha Warasha nchini Tanzania na gesi. Mimi nimejiuliza nikasema hao hii itakuwaje? Ama ndo style wanataka kuanza nasikia na nani ya intelijensia wanaenda kuwapa Warasha kufanya intelijensia hapa, yani usalama watakuwa na watu wa Urusi ndani yake. Sijui kama ni kweli, lakini nimeipata huko ndani ndani, nikashangaa, ikanishangaza sana. Nikasema ndo hili bibi limeenda kuchukua hivyo vitu huko Urusi.
Nikajua hili bibi itakuwa limechanganyikiwa tu, halina kitu kingine, yani limechanganyikiwa. Na serikali ya Tanzania jana mlikuwa mko live Usalama wa Taifa Dodoma, mlikuwa mko live kabisa mkisikiliza majadiliano yalikuwa yanaendelea, kwa sababu najua kwa nguvu mmejaribu kumpeleka Kombo kule Marekani kujaribu kufanya ujinga, imeshindikana. Kwa jana mlikuwa mmeweka live kusikiliza pointi zozote. Hawa maseneta hata mchukue timu nzima yote Tanzania, hamwezi kufanya kitu chochote kwa hawa maseneta wa Marekani, kwa sababu wewe mpaka unakuja kutoka Marekani kuwafikia. Mimi nishaenda hata mara tatu pale. Appointment nikifanya Monday nitafanya another appointment next Monday, nitafanya another appointment Wednesday, nitafanya hivyo. Wewe mpaka unakuja kukaa nao kutulia, mimi nishafanya naye appointment kibao za kufa mtu. Hata mkiondoka na vya ujinga wenu kaviacha, sisi bado nitapeleka video za vifo. Ukiondoka tu sisi tunapeleka. Ndio maana vita ya kupambana huku Ulaya mtaiweza. Kaeni tu, yani mtulie tu. Mtulie tu, tuwashughulikieni. Yani hiyo hiyo ukweli kabisa. Ulaya, Marekani tumepashika sisi. Ulaya, Denmark, wapi pote huko Canada, Sweden, Netherland, everywhere tumepashika sisi. Bwana, nyinyi shikilieni Urusi pale. Sijui kama Urusi kuna diaspora Urusi mpo kweli? Basi nyinyi shikilieni huko kwanza, hakuna mtu ana ndoto ya kutaka kwenda Urusi. Kiukweli kabisa, tusidanganyane kabisa. Nobody want kwenda huko. Nimesahau na Ujerumani yani. Kwa hiyo hii sehemu, hiki kisehemu Marekani, hiki kisehemu na Europe hapa tumekishika, tumekishikilia sisi na hatukiachii. Wakina wale Makalista, sijui Makalista yule nani yule yuko upande wetu, Europe wako upande wetu, Marekani wako upande wa Marekani, wa Tanzania, everything. Hii huku achanani nayo, nyie pambaneni tu na vitu vingine. Yani hata mngeleta timu nzima, ukitoa mguu tunaweka kesho. Yani timu yetu iko vizuri. Yani huku tumejipanga, tumeliamlia hiyo kwamba kama dunia ipo Marekani, then Marekani lazima wasimame watetee haki. Kama dunia hii ni Marekani, bwana Trump kabla hajaondoka anapambana na haki na watu wanaoua watu. Ah kaka, hiyo mbona ni kitu cha kawaida tu kuongea nao. Yani kila siku kama itabidi tu, kila siku itabidi tufanye hivyo kila siku. Uzuri wale maseneta hawajatupa kazi nzuri tu, hawajatupa kazi ngumu tu, ni kwamba tu waambieni wananchi wewe wafanye jambo lakini na sisi tukaona kwamba kiubinadamu na sisi tuwe nao, kwa sababu wanatutetea, wanatetea Watanzania milioni 70. Wana mambo mengi ya kutetea nchi yao, nchi yao ni kubwa na nini, lakini wamechukua muda wao na kuanza kuwatetea Watanzania, Watanganyika. Kwa nini tusiwape moyo tukawaambia tunawashukuru na muendelee kuwatumia emails na messages na kila chochote. Kama namba ya simu ya senator yoyote ambaye mtu bado anaishi Marekani, mtumie, muelezee, lakini bado tena mpe pressure ya kwamba mambo bado yanaendelea machafu, ili tumalizane na CCM. Ujumbe wangu mimi kwa huyu bibi, mimi ningemshauri huyu bibi aachie tu ngazi kama kawaida ninavyofanyaga video zangu, aachie tu ngazi, akae tu pale, tumshughulikie. Kama itabidi anyongwe, anyongwe tu. Kwa sasa hivi hana sehemu popote pa kuweza kushinda vita hii. Yaani huo ni ukweli na huo hatuweki unafiki kabisa. Vita hii hatuwezi kushinda. Hawezi kushinda yeye, hawezi kushinda kwa style aina yoyote. Yaani hiyo tunaambiana ukweli bila unafiki kabisa. Vita hii hawezi kushinda kabisa. Ma CCM yanamdanganya kumpiga pesa, yatajijua wenyewe. Lakini ukweli wa mambo hawezi kushinda vita hii. Tanzania haijitegemei. Tanzania sio kisiwa. Tanzania inategemea vitu vingi. Tanzania haijajificha kwenye sehemu fulani kwamba ijifiche. No, inategemea. Ndio maana ile ni nchi kubwa. Sisi sio kisiwa. Msaada yani hiyo nani budget ya Tanzania inategemea budget ya nje kusaidia zaidi. Sasa utafanyaje rafiki yangu? Utajificha wapi? Sisi nawaambieni Gen Z, wa haki ya Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu, na nyinyi dada zangu na wengine na wadogo zangu, msiachie hapa tuliposhika. Tukiachia hapa tumekwisha. Hakuna sehemu ambapo tulishakaa kama Tanzania kama nyakati hii sasa hivi. Kwa moja, tunaogopeka; mbili, wanatuheshimu; tatu, wanatafuta kila njia sasa hivi kusambaratisha, wameshindwa, wamepagawa. Mijana mtu mmoja wa usalama akaniambia, kaka, kwa kweli hii kitu mnachokipeleka kimeleta shida. Nikamwambia bado hii ndo kwanza kabisa ngoma imeanza. Kwa hiyo mimi nataka kuwatia moyo kwamba tunachokifanya kina matokeo. Tunachokifanya kina matokeo na kinaonyesha matokeo yanajionyesha yenyewe. Hatuongei hapa maneno. Hata siku moja usije ukafeel kwamba naongea maneno tu. No.
Hapana, Watanzania walioko nyumbani wanahitaji kupambaniwa, ndugu zanguni. Nchi yetu ya Tanganyika inahitaji kupambaniwa. Unaona bwana, na huo lazima kweli, na tutaipambania kiukweli kabisa. Jana nilikuwa naangalia video yule mtoto aliyouawa kule Mwanza, kale katoto kadogo kabisa ambapo kamelazwa chini kaliko uawa. Kila ninapoangalia ile video, hata nikiwa nimelala nikirudi narudi kwenye nondo. Kila ninapoangalia ile picha ya mauaji, hata nikiwa labda nimekaa tu nataka naingia sehemu nyingine, narudi naenda natafuta nondo ziko wapi, watu wanaopiga nondo. Asila yangu naipeleka kwenye nondo. Sasa mimi ni mmoja, kuna watu wangapi kama mimi? Yaani kila tunapo na hii kwa kweli, kila Mtanzania, kila mtu yoyote Mtanganyika akiona video za mauaji arudi kwenye nondo. Yaani kila tunapoona video za mauaji turudi kwenye nondo, turudi yani kama hata ulikuwa umelala ukapita ukaangalia mtu yule kapasuliwa kichwa, kichwa kimetoboka, tundu hilo la risasi. Mmeziona zile picha, mtu yani tundu kwenye ubongo hivi kichwa, utafikiri mtu kaingiza mkono kwenye kichwa cha mtu. Huyo ni Samia Suluhu Hassan na risasi zake alizozitumia kwa Tanzania. Unaona bwana? Hiyo yote ikukumbushe maumivu, machungu kwamba nalala mimi na raha gani rafiki yangu. Warif kama huyu ni mwanangu, warif kama huyu ni kaka yangu, warif ingekuwa ndo mimi sasa huyu. Warif huyu ni baba yangu sasa. Angelikuwa ni baba yangu ndo amelala hivi. Kwa hiyo tukiacha uselfish, na najua sasa hivi tumeacha uselfish, kujifikiria sisi wenyewe, tunajifikiria, tunawafikiria na watu wengine, ambao ni kitu kizuri kabisa ambacho ndo kimetuunganisha. Mimi niko hapa nafurahi kwamba tumeunganika like never before. Yani the way tumeunganika is like never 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 before. Haijawahi kutokea. Hii naiomba kila saa nikisali, naomba Mungu tusaidie mshikamano wetu uendelee hivyo hivyo, usibadilishe Mwenyezi Mungu. Tusaidie hata hilo lishetani lisiingie kabisa. Tuendelee hivi hivi, mambo mazuri yanakuja. Nimeona wanasheria sasa hivi wanakuja Clubhouse, nimeona watu wengi sasa hivi wanakuja kwenye TikTok wanasikiliza mijadala. Nimeona mama yangu Mama Anna Tibaijuka naye yupo kwenye TikTok anasikiliza. Nimempigia simu juzi, anaambia vijana wa Gen Z kule ni hatari sana. Bwana, sikutegemea kama taifa la Tanzania sasa hivi wanauelewa kiasi hiki. Kwa hiyo mnasikilizwa na kila aina ya watu, kila aina ya watu, kila aina ya watu wanawasikiliza. Unaona? Sasa Mungu atupe nini ndugu zangu? I think kuna jambo jema linakuja, na hilo jambo ndo tunalo lipush. Maandamano ya Sabasaba na chochote kama kwenda mahakamani kesho kutwa lazima tuende tu. Hiyo ni lazima tuende. Na sasa hivi ndo nyakati zenyewe za sasa hivi. Mungu awasaidie ninyi Gen Z, Mungu atusaidie sisi sote. Hii haina kukata tamaa hata mtu aseme vipi.